Baraka The Prince ameweza kushare kitu ambacho unaweza kusema watu wengi wamekitafsiri kwa namna wanavyoweza, au sio?
Yep.
Sasa ameweza kuandika, by the way, ni maneno mazito sana ambayo tutaweza kuyasoma, ila mimi nitakupa herufi zake wewe utayaunganisha kwa sababu kuna maneno mengine hayapunguziki.
Tuyapunguze ukali, neutralize Kabisa.
Kwanza akasema silent bitch. Ukiunganisha hapo unaweza ukaelewa.
Shaelewa.
Akasema ni heri kuwa in love na Malya muwazi kuliko kuwa na Malaya mkimya kimya, japo sitajutia muda wangu. Hashtag mwambieni. Akaenda kwenye caption hiyo ameweka kwenye post, akaenda kwenye caption akasema hashtag silent bitch hashtag mwambieni, this is new African Prince 2019.
Yaani hapo kamzungumza mwanamke ambaye Hajatulia, mapepe mwenye wanaume kama wote.
hajatulia. Nadhani mwanamke ambaye hajatulia kuna lile neno baya huwa anaitwa, ndio hilo hapo ameweza kuliweka kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
Kwa hiyo ni bora kuwa na yule ambaye muwazi, hajatulia kuliko huyo ambaye ni mkimya mkimya alafu ndo hatari yani.
Ambaye hajatulia,
Hiyo ni aise, sasa sijui ndo mpenzi wake kamzungumza hapo.
I don't know kwa sababu wawili hao nafahamu wamekuwa wakiachana na kurudiana, lakini sasa hivi wabongo naweza kusema wamesanuka, maana kwamba wameelewa. Sasa hivi Watanzania wengi sio wajinga kihivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya social media kutaka kutengeneza tu kiki ama hizo publicity wanaita. Kwa sababu pengine unataka kuachia project ama chochote kile ambacho unaona wewe kitakunufaisha. Na ukipita kwenye hii post kwa mfano, watu hawazungumzi kwamba eti mapenzi yao yamevunjika, eti penzi la Baraka na Naji. Hapana, watu wanaenda, "Oh bro, toa tu, kwa nini lazima, mbona unatumia nguvu sana?
Achia ngoma.
Achia ngoma bro, kwa nini unatumia nguvu sana eh? Kama unataka kutengeneza attention hivi ambayo hata haihitajiki, umeelewa?
Unajua imefika wakati watu kama vile wameshtuka sasa.
Ya, watu washaelewa sasa hivi. Kwa hiyo hata kama una kiki yako uje na kiki kidogo yenye akili.
Na inawezekana kama ni kweli alafu watu wakahisi ni kiki pia.
Yeah, tatizo ndo linakuja hapo sasa.
Umeona?
Akili za Watanzania wengi zishakuwa affected na masuala haya ya kiki, zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana kuna vitu vinaweza vikatokea watu vikawa ni serious, watu wakajua ni kiki. Nakumbuka kwenye show yako ya mkulima ukasema hivyo siku atakufa mtu atakufa mtu kweli, watu watahisi ni kiki.
watahisi Ni kiki.
Yeah.
Na unajua Baraka ni mtu ambaye kwa mara chache, kwa mara nyingi au sometime anapenda kutumia kiki. Kama unakumbuka kuna wakati ilikuwa ni issue ya yeye, Naj na Romi. Kama unakumbuka ile ilikuwa ni kiki ile.
Na Romy Jons,
So tayari watu wamemjengea Baraka ni mtu wa kupenda kiki kutumia kiki.
kabisa,
Ndio maana sometime mambo yake watu hawaamini, unahisi ni mule mule tu. Umeona?
By the way, I don't know kama hii itakuwa ina make sense zaidi kwa sababu kama ni kiki zenyewe za mapenzi zishapitwa na wakati sasa hivi, unaelewa?
Kweli.
Yaani kama it's better kama alichokiandika kitakuwa ni kweli.
Ni kweli, ya.
Ametendwa na mpenzi wake Najma.
Tumpe pole.
Lakini kama sio kweli na tukiona anatoa wimbo, ni vitu ambavyo by the way naweza kusema have make sense kwa sababu kiki kama hizi zishapitwa na wakati. Sasa hivi unatakiwa uje na kiki zingine mpya, pengine Watanzania wakuelewe kidogo, uweze kushika akili zao, kwa sababu ukipita hapo asilimia kubwa ya comments wengi wanaambia bro, achia tu hiyo ngoma, mbona unatumia nguvu kubwa sana kwani huwezi kutoa wimbo bila kiki? Sasa unaona kabisa watu wameacha kuzungumza topic iliyopostiwa hapo ama mada iliyopostiwa ama kile ambacho amekiposti, wanaenda kutafsiri moja kwa moja kwamba ni kiki. Sasa unaweza ukaimagine kwamba akili za wabongo zishachoka na washaelewa sasa hivi, kwa hiyo hawadanganyiki kirahisi rahisi.
Na mwanasanaa au msanii ni bora kuwa mbunifu sana. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa ukitumia kiki zamani kutoa ngoma zako, basi kumbeleni tafuta mbinu nyingine mbadala ya kutoa kazi zako, mpaka watu wamekusoma sasa kwamba bwana huyu ni mtu wa hivi, inakuwa mbaya kwako. Kwa hiyo angalia na njia sahihi ambayo pengine utaitumia kutoa kazi, ubunifu zaidi. Tusikuzoee kwenye mfumo wa kiki tu. Mbona uwezo mnao, tumia mbinu nyingine ya kutoa kazi.
Sawa, pengine mwana SNS tuambie kwamba je, wasanii kutumia kiki sasa hivi ni kwamba ubunifu umewaishia au ni nini tatizo? Tuambie hapo sehemu ya comments, kwa sababu hiki kinachoendelea by the way, mashabiki wameona kama ni kiki tu, umeona. So mimi sisi hatujui pengine kweli wameachana ama ni Au ni kiki kama wanavyosema watu, sisi hatuna majibu ya moja kwa moja.
au ni kiki ndio hivyo.
Lakini unaweza ukashare mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.